Kishindo cha awamu ya sita.
Mnamo Juni 12, 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi mitambo ya kisasa ya matibabu na upasuaji wa moyo katika taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete, ikiwa ni uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita, ambapo zaidi ya bilioni 60 zimewekezwa hapa, ikiwa ni kuboresha matibabu ya moyo, ambapo asilimia 96 ya wagonjwa wa moyo wanatibiwa hapa nchini. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapo. Fuatana nami kufahamu mengi kuhusiana na maboresho ya taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Taasisi ya Jakaya Kikwete imekuwa ni moja ya taasisi kubwa ya Afrika, lakini imekuwa ni taasisi bora Afrika Mashariki na Kati, na ni taasisi inayoongoza katika kutoa huduma ya tiba na upasuaji wa moyo. Kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati ni taasisi ya kwanza inayofanya operation kubwa za watoto na vile vile ni ya kwanza katika upasuaji wa magonjwa ya moyo kwa Afrika Mashariki na Kati. Nchi za Kenya, Uganda zina taasisi kama hizi, lakini ukilinganisha namba ya taasisi yetu ambayo ni kubwa kuliko hizi nchi tatu. Sisi kwa upande wa taasisi ya moyo katika upasuaji wa watu wazima tumefikia kiwango cha operation 630 kwa mwaka, lakini watoto wanaofanyiwa kwa mwaka wamefika karibu watoto 390. Hakuna nchi yoyote Afrika Mashariki na Kati yenye uwezo mkubwa wa kufanya upasuaji huu. Katika upande wa tundu dogo au tunaita cath lab, nayo tumekuwa taasisi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kwa kufanya huduma hii, ambapo kwa mwaka tumefikia sasa kiwango cha wagonjwa 3,000. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan hivi karibuni ilinunua mtambo wa pili mkubwa ambao huu mtambo mpaka umesimikwa umeweza kugharimu karibu bilioni 7, na ni mtambo ambao zaidi ya kufanya huduma za tundu dogo, lakini unafanya matibabu ya umeme wa moyo ambayo kwa Afrika Mashariki na Kati hakuna taasisi yoyote inayofanya hii huduma. Tunatibu matatizo ya umeme wa moyo ambao tuna mtambo unaitwa Cato System ambao uko hapa kwenye taasisi yetu. Na hii imeleta mambo mengi makubwa katika taasisi. Moja, taasisi ya Jakaya Kikwete kutokana na kuwa na ukubwa huo na uwekezaji mkubwa ambao uwekezaji tu wa vifaa ambavyo vimewekwa na serikali yetu ni karibu bilioni 61.3 ambazo ni vifaa. Hii ni kutokana na mitambo ya tiba na upasuaji ambayo ipo imewekwa na serikali. Na hii sasa imechangia kuleta kuongeza tiba utalii. Kwa hiyo fanikio la pili ni katika kuongezeka kwa tiba utalii. Kwa sasa hivi tunapokea wagonjwa karibu nchi 20, ambapo kwa upande wa Afrika tunapata visiwa vya Komoro, tunapata wagonjwa kutoka Burundi, tunapata wagonjwa kutoka Kongo, tunapata wagonjwa kutoka Rwanda, tunapata wagonjwa kutoka Zambia, Mozambiki, Malawi na Nigeria pamoja na Ethiopia. Lakini vile vile kitu ambacho tumekiona sasa, hata wagonjwa kutoka Ulaya ambao wanakuwa wamekuja aidha kwa kufanya utalii na wanapata matatizo ya moyo. Zamani hawa wagonjwa walikuwa wanakimbia nchi za Afrika Kusini na wengine walikuwa wanaenda Nairobi Hospital. Sasa hivi tunaona wagonjwa hawa wanakuja. Hivi karibuni tumepata wagonjwa kutoka Ujerumani, tumepata wagonjwa kutoka Ufaransa, na sasa hivi tumepata wagonjwa vile vile kutoka China ambao walikuwa wamekuja tu kwa sababu ya kufanya utalii na wakapata matatizo ya magonjwa ya moyo, hasa mshtuko ghafla wa moyo, na wakaja hapa kwetu wakaweza kufanyiwa matibabu.
Mara ya kwanza kabisa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete itabadilisha valvu ya moyo ya mtu mzima bila kupasua kifua, inaitwa TAVI procedure. Hii TAVI procedure ni kubadilisha valvu ya moyo bila kupasua kifua. Itakuwa kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kupasuaji huu kutokea. Lakini vile vile hata kule India ambazo ni hospitali chache zinafanya. Marekani nayo vile vile, kwa ingawa ni nchi imeendelea, TAVI procedure si hospitali zote zinafanya. Kwa hiyo sisi kwa Afrika nchi zinazofanya TAVI procedure ziko ni nchi 4 tu. Kwa hiyo sisi Tanzania itakuwa ni nchi ya 5 kufanya TAVI procedure. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kimetokea. Katika upande wa upasuaji mkubwa wa moyo bila kutumia tundu dogo, kwa mara ya kwanza taasisi yetu itaanza kufanya mishipa iliyopasuka, inaitwa rupture of aortic vessel, ambayo ni mishipa ya damu mkubwa ambao upo kwenye kifua uliopasuka. Hawa wagonjwa tulikuwa tunawapeleka India, na wengi huwa wanapoteza maisha ghafla, wanaanguka ghafla, lakini wataanza kufanyiwa operation hapa. Na tutakuwa tunafanya hii operation kwa kutumia either upasuaji au kutumia tundu dogo, kwa tunaita hybrid procedure, ambayo madaktari wa tundu dogo na upasuaji wanafanya hiyo procedure au wanafanya hayo matibabu kwa pamoja. Kwa hiyo itakuwa kwa mara ya kwanza hapa kwetu. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa sana ambayo yamefanyika na serikali yetu ya awamu ya sita kwa kuwekeza hiyo mitambo mikubwa sana, lakini kuweza vile vile kuwekeza katika rasilimali watu. Jambo kubwa ambalo pia limesababisha hata madaktari wanaotoka nje wanakuwa na imani, wanakuja kufanya operation zao kubwa hapa. Tunapata wenzetu kutoka Marekani, kutoka Israeli, kutoka Saudi Arabia, kutoka Misri, kutoka South Africa, kutoka India, wanakuja kutoka Australia. Kama hivi karibuni wenzetu wa Australia kulikuja madaktari karibu 23 walikuwepo hapa, wamekuja kufanya operation wakishirikiana na madaktari wetu. Lakini nini kinachowavutia ni kwamba uwekezaji ni mkubwa sana wa vifaa, rasilimali watu, lakini hata miundombinu ya jengo letu hili ambalo liko hapa, ambapo karibu zaidi ya bilioni 20 zilitumika kutoka katika mchango wa serikali ya China na serikali yetu iliyouwekeza katika jengo hili, limewavutia sana hawa madaktari ambao wanatoka nje wanakuja kufanya hizi upasuaji. Na wanavyokuja, kitu wanachotuambia wanasema sisi kule Marekani hatuoni tofauti tukifanya operation hizi na kule Marekani. Wanaona kila kitu ambacho wanacho ni sawa na hapa. Na kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambalo limeweza kufanyika. Mafanikio mengine sasa, taasisi yetu imekuwa ni moja ya taasisi ya mafunzo ya Afrika. Tunawafundisha watu mbalimbali wanaotoka nchi mbalimbali kuja kupata mafunzo hapa. Wenzetu wa Zambia wameleta madaktari wao, lakini Rwanda wameleta madaktari wao waweze kujifunza, na sasa hivi tumepata madaktari wengine wanatokea Ethiopia. Kwa hiyo wanakuja kwa ajili ya kwa hiyo imekuwa kwanza, taasisi imekuwa kivutio cha ufundishaji, na hili ni jambo ambalo sasa linaleta matumaini hata kwa wananchi. Moja, wananchi wanaenda kufaidika kwa tiba utalii, kwa sababu utalii unaongezeka kila siku, lakini kuna wanafunzi watatoka nje ya nchi nao watakuja hapa kusoma, na wakija kusoma wataleta hela ambazo wengine watapanga kwenye nyumba zilizo karibu hapa na wananchi wetu watapata. Kwa hiyo taasisi hii imekuwa sasa ni kitu ambacho kinaenda kuongezea nchi yetu hela za kigeni, hasa dola ambalo imekuwa changamoto. Sasa dola zimeweza kuongezeka. Hapa ninapoongea kwa siku ya leo, kwa muda huu mwaka tangu hii miezi 6 iliyopita tumeshaona wagonjwa zaidi ya 200. Sasa ukipiga kwa hesabu haraka haraka, Kila mgonjwa ambaye kutoka nje anaweza akaingiza dola 15,000 kwa mgonjwa mmoja, 15,000 kwa mgonjwa mmoja kwa akifanyiwa matibabu. Na kama mtavyoona hata mkishuka pale chini mtaona kuna wagonjwa waliotoka Malawi wamekuja kufanyiwa operation. Mgonjwa mmoja pale amelipa kati ya dola 14,000 mpaka dola 15,000. Kwa hiyo ukipiga kwa hela ya Tanzania, ukizidisha dola 15,000 kwa mara maybe 2,300 au 2,400 kutokana na mabadiliko ya dola, utaona hizo ni hela nyingi sana ambazo serikali imeziingiza. Sasa hizi ni hela ambazo zinakuja kwenye taasisi ambazo zitatuendeleza sisi kutengeneza miundombinu, lakini zinawarudia wananchi. Kwa hiyo haya ni mafanikio machache ambayo yametokea.
Shukuru serikali ya Tanzania. Nilitakiwa kulipa shilingi milioni 80. Na zile milioni 80 wamezigawa, mimi nimelipa milioni 25 na laki 5. Mimi ninawaambia tuna kitu kikubwa hapa Dar es Salaam kinachoitwa Jakaya Kikwete, hospitali ya Jakaya Kikwete. Yaani ninawashauri, hakuna sababu ya kukimbilia India. Tunapoelezwa na hawa madaktari wako hapa, wananiambia kwamba ni mara ya kwanza kitu cha namna hii kufanyika hapa Tanzania. Na kwa hiyo yani niko vizuri, I'm okay. Yani nasikia vizuri, sijasikia mahali popote panauma, sijasikia mahali popote ambako pana shida.
Pamoja na mafanikio hayo yote ambayo Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imefanikiwa, lakini mikakati iliyopo hivi sasa ni taasisi hii kuweza kupandikiza moyo ndani ya miaka 5 ijayo.
Kwanza, taasisi hii imekuwa ni taasisi ambayo inawafuata wananchi pale walipo. Kama mnavyofahamu, sisi tuna ile tunaita tiba mkoba kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yenye nia ya kuwafikishia wananchi huduma ya matibabu ya moyo pale walipo. Tumeshaenda hizo tiba mkoba karibu ya vituo 31. Tumeona wagonjwa zaidi ya wagonjwa 12,000. Yaani ni watu ambao walikwenda wakapimwa na wakakutwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo tumeona wananchi 12,000, kuna ambao walikuwa na matatizo, kuna ambao hawana matatizo. Na tumewaleta huku kwa ajili ya kupata matibabu wagonjwa 1,500 ambao pengine labda wangeweza kupoteza maisha. Lakini vile vile tumeokoa hela ambazo pengine serikali ingeweza kuzitumia kuwapeleka hawa wagonjwa kwa wagonjwa nje. Kwa hiyo taasisi yetu kwa sasa hivi zaidi ya asilimia 96 ya wagonjwa wenye matatizo ya moyo ambao walikuwa wanapelekwa nje wanatibiwa hapa. Tumebakiza 3%. Hili ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika. Ni jambo ambalo zamani tulikuwa tunapeleka karibu 50% ya wagonjwa walikuwa wanapelekwa, zaidi ya 90% walikuwa wanakwenda India wenye matatizo makubwa ya moyo. Lakini tumeirevise hiyo. Sasa hivi asilimia 96 wanakaa hapa, asilimia 3 mpaka 4 wanakwenda kupata matibabu India au nchi nyingine yoyote kama South Africa, Ulaya na sehemu zingine ambazo serikali huwa hupeleka. Nini matarajio yetu? Ni kutaka kufikisha asilimia 98 za watu wote wenye matatizo ya moyo kutibiwa hapa hapa nchini. Kwa hiyo ndio matarajio yetu. Lakini tarajio la pili ambalo katika miaka 5 ijayo taasisi hii ya moyo iweze kufikia kiwango cha kufanya kubadilisha moyo au inaitwa heart transplant. Kwa sababu hiyo nayo jana tu nilikuwa naona mgonjwa mmoja ambaye inawezekana tukampeleka India kwa ajili ya kwenda kubadilishwa moyo, kuwekewa moyo mwingine, kwa sababu ana matatizo, bado ni kijana, anahitaji kuishi. Kwa hiyo hatutamkatiza yule, hataki kukatiziwa maisha yake. Kwa hiyo ni lazima tufikie kama taasisi kuweza kufanya hizo heart transplant. Tunatarajia mwakani tunaunda timu ambayo hiyo timu itaanza kutengeneza mikakati Ya kufikia kufanya heart transplant katika miaka 5 ijayo. Kwa hiyo ni investment kubwa ambayo serikali inaendelea kufanya. Yale yote ambayo serikali ilikuwa imetuwekea kwamba sasa tubadilishe valve bila yanaenda kutokea. Tulikuwa tunazibua mishipa ambayo imeziba, watu walikuwa wanakatwa miguu, tunaita peripheral intervention, sasa inafanyika hapa. Watu wenye kisukari mfano ambao huwa hukatwa miguu kwa sababu ya mishipa kuziba, sasa hivi tumepata suluhisho. Madaktari wetu wanaweza kufanya hivyo.
Wakati wetu ni sasa.
Moja ya chumba cha upasuaji wa moyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambapo uwekezaji mkubwa umefanyika hapa. Serikali ya awamu ya sita imewekeza fedha nyingi katika mitambo na vifaa tiba kwa ajili ya matibabu ya moyo. Upasuaji wote wa moyo unafanyika hapa chini ya madaktari bingwa bobezi wazawa, na hivyo kupunguza zile asilimia za kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Hii yote ni manufaa na mafanikio yaliyoboreshwa na serikali ya awamu ya sita, kama anavyofafanua mkurugenzi wa upasuaji Dr. Angela Muhozya.
Tulianza tukiwa na chumba kimoja cha upasuaji hiki ambacho tuko hapa. Na hiki ndio kilikuwa kimekamilika kwa wakati huo kwa vifaa na vitendea kazi. Kwa tulikuwa tukiweza kufanya operation za watoto na watu wazima, maybe operation mbili kwa siku. Lakini baada ya mwaka tukapata vifaa vya chumba cha pili, tukaanza kufanya operation za watoto na watu wazima tofauti. Kwa chumba kimoja namba 3 kikawa kinatumika kwa ajili ya watoto peke yao na chumba namba 2 kikawa kinatumika kwa ajili ya watu wazima. Na serikali ya awamu ya sita imetuwekea vifaa vya chumba namba 3. Chumba namba 3 ambacho kimekuwa hakina vifaa kwa muda mrefu, kilikuwa hakina chochote, kilikuwa hakina vitanda, hakina mashine hii ya mapafu na moyo, kilikuwa hakina taa maalum za upasuaji. Hivi vyote ni vitu special kwa ajili ya upasuaji wa moyo, havilingani na operation ambazo zinafanyika sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima vifanane na upasuaji wa moyo. Kwa hiyo tunashukuru sana hii serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambao walituwekea vifaa katika chumba namba 3. Kwa hiyo vifaa sasa hivi vyumba vyote vitatu vinafanya upasuaji kila siku, na chumba namba 1 tunafanya upasuaji wa watu wazima na watoto. Kwa hiyo at least wagonjwa wawili wanafanyiwa kwenye chumba namba 1, wagonjwa wawili watu wazima wanafanyiwa kwenye chumba namba 2, na watoto wawili kwa siku wanafanyiwa katika chumba namba 3. Kwa hiyo kwa makadirio ya chini kawaida tunafanya operation 6 mpaka 8 kwa siku kutokana na ambapo tumejiandaa na ukubwa wa operation, kwa sababu kuna operation nyingine zinachukua muda mrefu, kwa hiyo tunaweza tukaweka labda 4 mpaka 5. Lakini kama ikiwa ni operation za muda mfupi kama saa 1 au masaa mawili tunaweka 6 mpaka 8 kwa siku. Ni mafanikio makubwa sana kwa sababu zaidi ya vifaa ambavyo vimewekwa kuna uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika kwa serikali ya awamu ya sita ya kusomesha wataalamu. Wakati tunaanza, mimi ni mtaalamu wa nusu kaputi. Wakati tunaanza tulikuwa wataalamu wawili tu katika taasisi hii. Na sasa hivi wataalamu wa ubobezi wa kutoa dawa za usingizi kwa wagonjwa wa moyo sasa hivi tuko 4 na watatu tuko kwenye taasisi ya moyo tukitoa hizi huduma. Lakini pia kwa madaktari wa upasuaji, wakati tunaanza tulikuwa na madaktari wawili ambao walikuwa wanafanya upasuaji wa watoto na watu wazima. Lakini tena madaktari wamesomeshwa, sasa hivi tuna madaktari 17 wa upande wa watu wazima na tuna madaktari 4 kwa watoto. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha miaka kama 5 serikali imeweza kuinvest sana kwenye kusomesha. Na sasa hivi tuna program ambayo inaendelea inayoitwa Mama Samia Suluhu Fund ya kusomesha wataalamu wabobezi ambao wanasomesha kwa seti. Yaani sisi hapa kama ukiangalia tunapofanya upasuaji kuna watu kama 5 ndani ya chumba kimoja ili operation ikamilike. Tuna daktari wa kupasua, tuna daktari bingwa wa kutoa dawa za usingizi, tuna mtaalamu wa kurani mashine, tuna wataalamu wa biomedical engineer ambao wanaangalia vifaa kuhakikisha kwamba vinafanya kazi vizuri, lakini pia tuna manesi wauguzi ambao ndio wanatoa vifaa na kuhakikisha kwamba vile vifaa vinatolewa kutokana na ile operation. Kwa hiyo hii program ya Mama Samia inapeleka kusomesha timu nzima. Kwa naenda daktari wa upasuaji na hao wote ili kuweza kukamilisha kuweza kuwa na watu wengi zaidi.
Sasa hivi tuna mitambo mikubwa miwili ya cath lab Na katika hiyo mitambo ya cath lab tunatoa huduma za matibabu mbalimbali. Kuna huduma za uchunguzi wa mishipa ya damu ya moyo, lakini vile kuna huduma za uchunguzi wa mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye kifua, kwenye mapafu. Lakini tunatoa huduma vile ya kuzibua mishipa ambayo imeziba kwa wale ambao wamepata shambulio au mshtuko wa moyo. Lakini kwa watoto hasa vile tunatoa huduma ya kuziba matundu. Wale watoto ambao wanakuwa wamezaliwa na matundu, wamezaliwa na matatizo mbalimbali ya moyo ambayo yanaweza katibiwa kupitia mtundulio wa moyo tunafanya. Lakini vile vile baada ya kuongeza huu mtambo wa pili, tumekuwa tunatoa huduma nyingine za matibabu ya mfumo wa umeme wa moyo, ambayo ni kitu ambacho kilikuwa hakipo, na katika Afrika Mashariki na Kati mtambo huu upo nchi ya jirani ya Kenya na huu wa pili. Kwa hiyo tuna mtambo wa kisasa kabisa kwenye kutibu matatizo ya mfumo wa umeme wa moyo.
Mbele yenu ni mashine ambayo tunatumia katika kuandaa wagonjwa hawa ambao tunaenda kwenye vipimo, kwenye maandalizi makubwa ya upasuaji wa moyo, ama unakuta kwamba wanahitaji uchunguzi wa kina. Na hii mashine ina uwezo mkubwa wa kuchunguza moyo na kupima. Una programu nyingi ambazo zimewekwa kwenye hii mashine. Mojawapo kuna programu inayopima mechanics za misuli ya moyo au speckle tracking program. Hii huwa inafanya kwamba unaweza ukagundua mapema uwezo wa misuli ya moyo kutokusukuma kwa kiwango stahiki unapotumia hii. Kwa mfano ukiangalia katika kipimo hichi unaona kwamba miale inayotoka ya kiwango sehemu ya chini ni refu compare na kule juu. Kwenye kipimo cha awali cha kawaida cha echo bila kutumia hii speckle tracking program unaweza usigundue kwamba moyo unasukuma kwa kiwango cha chini. Lakini unapoangalia hapa unaona kabisa upande huu ile miale sio mirefu sana. Hapo ni kwamba tunajua kwamba tayari usukumaji wa misuli hii uko kwa kiwango cha chini. Kwa hiyo unaweza ukagundua mapema. Pamoja na hivyo, hii mashine ina uwezo wa kuangalia kuchunguza moyo kwa kupitia koromeo la chakula au tunaita transesophageal echocardiogram. Hii tunatumia kifaa maalum ambacho ni cha ultrasound. Mgonjwa huwa anameza, kinakuja kwenye koromeo la chakula, kwa hiyo huu moyo unauona kwa karibu zaidi. Na ina uwezo pia wa kufanya 3D to 4D dimension. Hii ni nini basi? Ni kwamba huu moyo unauona kwa sehemu kubwa na unaweza kuona katika pande zote, na hata pia unapokuwa unaweza ukaugeuza na kuangalia na kupima kwa ukaribu zaidi. Hii mashine ina uwezo huo.
Ni sisi Tanzania yenye upendo.
Labda nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi, kama mnavyofahamu hivi karibuni Mheshimiwa Rais ametia saini ile bima ya afya kwa wote. Tunaomba wananchi sasa, sheria hii inapoanza kutumika wajitokeze wakate bima. Matibabu ya moyo duniani kote ni matibabu ya ghali sana, hamna mwananchi anaweza, na magonjwa ya moyo yanaongezeka kwa kasi. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwanza wajiunge na bima ya afya pale itakapokuwa imeshatangazwa, lakini vile vile wajikinge na magonjwa ya moyo. Ni rahisi sana kujikinga na kupata magonjwa kwa kufanya vitu vichache vifuatavyo: kufanya mazoezi, kuacha uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe uliokithiri kupunguza, na kula vyakula ambavyo vinazingatia lishe bora, ambavyo ni vyakula haviongezi unene, wanga mwingi, sukari na vitu kama hivyo wa nani. Lakini cha muhimu kabisa ambacho naona sasa kimeanza kuenea hasa katika maeneo ya mjini, watu wameanza kufanya mazoezi. Lakini hili lisikae tu katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mwanza, ambapo ndo unaona watu wameanzisha zile marathoni, unaona jioni vijana wanakimbia, ni kitu ambacho kina nani. Twende hata walimu kule mashuleni, nihimize michezo, somo la michezo liwepo. Zamani tulikuwa kwenye masekondari tunakimbia mchaka mchaka. Sasa hivi naomba walimu waweke wanafunzi wawe wanakimbia mchaka mchaka, Kule vijijini watu waweke wao wanakimbia hata katika mara tatu katika wiki. Hii itaipunguzia serikali gharama kubwa sana ya kujenga majengo makubwa kama haya. Ingekuwa hamna sababu ya kuyajenga, kwa sababu tungekuwa na wagonjwa wachache, majengo yangekuwa machache, basi hela ya serikali ingetumika kwa mambo mengine.
Bila shaka umejionea mafanikio na maboresho mengi yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita katika uboreshaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambapo takriban bilioni zaidi ya 61 zimetumika katika kuwekeza na kununua mitambo na vifaa tiba mbalimbali. Hii yote ni kuhakikisha basi ifikapo 2030 asilimia 98 ya wagonjwa wa moyo nchini watakuwa wakitibiwa hapa. Na taasisi hii imeweza kuhudumia zaidi ya nchi 20. Mimi ni Agnes Mbapu na hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Kazi iendelee.
Utendaji wako tumeuona, busara zako, hekima zako, utashi wako.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.